Ni mwaka 1982 imeweza kung'aa nyota ya mwanadada ambaye wazazi walimpa jina la Khadija Shaibu, lakini pia upande wa uchapakazi wake umeweza kumpatia na jina la Dida kama upande wa utafutaji riski. Media kubwa Afrika hapa nikisema ni Wasafi TV ama Wasafi Media imeweza kuposti na kusema kwamba uongozi wa Wasafi Media una masikitiko makubwa kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Khadija Shaibu maarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari iliyopelekea kuwa mtangazaji namba moja wa kike nchini Tanzania na kuwa kioo kwa wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wakitazama mfano kwake. Tunaungana na familia, jamaa na marafiki kusherekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri aliyoyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Tunaomba Mungu ailaze roho mahali pema peponi. Taarifa hizi tumezipata kama Panoramani TV, na hapa baadhi ya wengi walikuwa hawajaamini, lakini baada tu ya Wasafi Media kuweza kuposti, tunahakikisha kama Mungu anachukua alichotupatia. Msanii wa Burundi Mr Champagne ameweza pia kuonesha majonzi yake na kuweza kuonesha ni jinsi gani alikuwa akithamini ama akipenda kazi za Diva. Baadhi ya watu tofauti wanazidi kuposti na kusema kwamba Mungu ailaze roho yake. Basi nasi tunaungana na familia iliyokosa, tunasema tena Mungu aipokee roho ya dada yetu. Mungu anachukua alichotupatia. Kamili mtazipata punde tu kupitia Panoramani TV. Basi make sure umeshabonyeza subscribe ambayo ili uwe update kupata news zetu. Niite Kube Drama DRAMA, ubuki busosera abakobwa bose. Asante.